Ukumbi wa Ukweli Pastoral Center ulioko viungani mwa mji wa Kisumu ndiko ambako mkutano maalum wa kupanga mikakati ya kuhakikisha kuwa Raila Odinga amerejea ama bungeni au kwenye Senate ulikoandaliwa. Raila akikutana na viongozi wa kidini, baraza la wazee wa jamii ya Waluo na pia wabunge na maseneta kutoka eneo la Nyanza. Mada hapa ikiwa kumshinikiza akubali kurejea bungeni ili kuweza kuongoza muungano wa CORD na kutekeleza majukumu yake ya upinzani akiwa ndani ya bunge.
Leaders and professionals called for a consultative meeting to prevail upon the Hon Raila Amolo Odinga to reconsider his widely stated stand of continuing his role in advancement of good governance and consolidation of Kenya democratic gain from outside parliament.
Is our party leader. Without direction, ODM as a party is found floundering.
Katika mkutano huo, wabunge kadhaa na maseneta walijitoa kimasomaso na kusema kuwa Raila akiwaomba wajiuzulu ili awanie uchaguzi katika maeneo yao, walikuwa radhi kufanya hivyo. Hata hivyo, Raila mwenyewe alisalia kimya kuhusu swala hilo.
And he's already asked, he's already said, give me time to consult my partners, give me time to consult others who are involved.
Haya ni licha ya kauli ya kinara watatu wa CORD ambaye sasa ni seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kwa kumrejesha Odinga bungeni ni kushusha hadhi yake.
Raila Odinga, for me, has built a certain stature, which I honestly believe places him above parliament. And if you are to bring him to parliament, you will certainly puncture that stature.
Raila amenukuliwa mara kadhaa akisema kuwa ataendelea kutekeleza majukumu ya upinzani akiwa nje ya bunge na kusisitiza kuwa japo CORD haikushinda sio mwisho wake.
Waswahili wanasema ati kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi.
Haya yanajiri huku muungano wa CORD ukiendelea kufanya mikakati sambamba ya kumrejesha bungeni Kalonzo Musyoka, ambapo inaarifiwa kuwa chama cha Wiper kinamtaka mbunge wa Mwingi ya Kati kujiuzulu ili kumpa nafasi hiyo Kalonzo.
If Honorable Kalonzo will come back to Parliament, like Dalmas Otieno said, just wait until the day will be sworn in. If he is not interested to go to Parliament, he is not shy. He will call the media and he will say, guys, I don't want to go to Parliament, so stop talking about this issue.
Japo Kalonzo mwenyewe amekuwa akikwepa kuzungumzia swala hilo, kikao maalum cha wabunge na maseneta wa CORD huko Naivasha kiliunda kamati ya watu 6 inayoongozwa na Wetangula kutafuta mbinu za kumrejesha Kalonzo bungeni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.